Wakristo wengi wanamjua Mungu Baba na Yesu Kristo, lakini bado hawana uelewa wa kutosha kuhusu Roho Mtakatifu. Wengine wanamwona Roho Mtakatifu kama nguvu tu au hisia fulani. Lakini leo tutaenda kujifunza Roho Mtakatifu ni nani, kazi zake ni zipi, na kwa nini kila Mkristo anahitaji kuwa na uhusiano naye. Na kabisa nitaenda kukuangalizia fasili nne kuhusu Roho Mtakatifu, na fasili ya nne itakushangaza zaidi. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kuangalia video zetu ndani ya channel ya JEHOVA Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu, yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya JEHOVA Media TV Online. Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, nafsi ya Mungu anayefanya kazi ndani ya waaminio. Yesu aliahidi kuwatumia wanafunzi wake Roho Mtakatifu baada ya kuwa yeye ameondoka kurudi kwa Baba. Ndio maana unaposoma kwenye Yohana ile sura ya 14 mstari wa 16 hadi 17, maandiko yanatuambia kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kumbe hii ni utangulizi kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa tukwenda kuangalia fasili ya kwanza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu si nguvu isiyo na akili, bali ni Mungu mwenyewe, ambaye Mungu Mwenyezi, ambaye Mungu anamtumia kama nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Moja kwa moja Roho Mtakatifu ni Mungu. Hivyo Biblia inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 5 kuanzia 3 hadi 4, maandiko yanatuambia kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Hakusema uongo kwa wanadamu bali kwa Mungu. Kumbe unapomdanganya Roho Mtakatifu moja kwa moja umemdanganya Mungu. Na pia ukirejea kwenye Mwanzo anasema kwamba Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Kumbe bado Roho Mtakatifu alitumika pia kwenye uumbaji. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa Roho Mtakatifu ana sifa za uungu ndani yake. Hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hapo tunaona kwamba kusema uongo kwa Roho Mtakatifu kulihesabiwa kuwa kusema uongo kwa Mungu. Roho Mtakatifu ni sehemu ya utatu wa Mungu. Unaposoma kwenye Mathayo 28:19 anasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na unaposema kwa habari ya Roho Mtakatifu ni Mungu, lazima uelewe kwamba Roho Mtakatifu huyo ni Mungu, lakini amegawanyika katika, na Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika utatu, manake katika utumishi wake. Ndio maana hapa tunampata Mungu Mwana ambaye ndio Yesu Kristo, pia tunampata Roho Mtakatifu ambaye huyo ni Roho wa kweli. Na kwa kuwa Mungu ni mmoja, lakini tunapata kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu alimweka kama nafasi aweze kukaa ndani ya waumini au ndani ya waaminio ili aweze kuwasaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwekewa sifa ambazo hizo anaweza kuishi ndani ya maisha ya mwanadamu. Hivyo kwa kuwa Roho Mtakatifu naye anaweza kuishi ndani ya maisha ya mwanadamu moja kwa moja, ndio maana tumepatiwa kama msaidizi. Tunavyozidi kuendelea mbele, utaelewa kwa upana zaidi kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nafasi ya pili, Roho Mtakatifu ni msaidizi wa waaminio. Yesu alimwita Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wetu. Anakuja kututia nguvu, kutufundisha, kutuongoza katika maisha ya wokovu. Unaposoma Yohana ile sura ya 14 mstari wa 26, maandiko yanatuambia kwamba lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kumbe Roho Mtakatifu hutusaidia kuelewa neno la Mungu, pia hutusaidia kufanya maamuzi sahihi, pia hutusaidia kushinda majaribu na kadhalika, hutusaidia kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu.
Mtu hawezi kuelewa neno la Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Pia mtu hawezi kufanya maamuzi sahihi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Pia mtu ni ngumu sana kuweza kuyashinda majaribu bila kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Kadhalika, kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bila msaada wa Roho Mtakatifu, mwanadamu hawezi kuishi maisha ya ushindi wa kiroho. Ili uweze kuishi maisha ya ushindi wa kiroho, unamhitaji Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Na fasili ya tatu kwa habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hutubadilisha na kututakasa. Kumbe Roho Mtakatifu moja kwa moja kazi yake kubwa ni huwa kubadilisha tabia zetu na kutufanya tufanane na Kristo. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu anatufanya tuweze kufanana na Kristo. Katika Wagalatia ile 5:22 hadi 23 pale tunaona kwa habari ya tunda la Roho. Maana anasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Na kumbe mtu anaye mruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yake huanza kuonyesha tabia mpya, ambazo tabia hizo ni tabia za kiungu. Moja kwa moja Roho Mtakatifu hubadilisha moyo wa chuki kuwa moyo wa upendo. Pia hubadilisha maisha ya dhambi kuwa maisha ya utakatifu. Pamoja na hayo, hutupatia uwezo wa kusamehe. Bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuishi kwa kuwasamehe watu wengine, kwa sababu kuna watu wanakukwaza, kuna watu wanakuumiza, wanakufanyia majeraha makubwa, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu unajikuta kuachilia watu hao. Moja kwa moja unahitaji msaada sana wa Roho Mtakatifu kuweza kusamehe. Hakuna mtu ambaye anaweza kuachilia msamaha bila msaada wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekuwa wakisamehe na kusema kwamba lakini pia nimemtunza moyo, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, yule mtu anaachilia na kusamehe kabisa. Na kazi ya nne au fasili ya nne, Roho Mtakatifu hutupa nguvu za kumshuhudia Mungu. Mungu hutuita tufanye kazi pamoja naye, na pia Mungu hakutuita tufanye kazi kwa nguvu zetu wenyewe, bali anatupatia nguvu mpya kupitia Roho Mtakatifu. Maana kwenye Matendo sura ya 1 mstari wa 8 anasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Yes, kumbe Roho Mtakatifu anapokuwa ameingia ndani yako unapokea nguvu mpya. Maana amesema kwamba nanyi mtapokea nguvu mpya akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe nguvu ya kumshuhudia Mungu haitokani na nguvu zetu sisi wenyewe, bali inatokana na ujazo wa nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na mtu hawezi kupokea nguvu ya Mungu kabla hajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inatuwezesha kuhubiri Injili kwa ujasiri, kuomba kwa nguvu, kushinda hofu, kutumika katika huduma za kumtumikia Mungu. Hivyo mtu hawezi kuwa na ujasiri bila kuwa na Roho Mtakatifu, na huwezi kuomba kwa nguvu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Moja kwa moja huwezi kuishinda hofu iliyoko mbele yako bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mtakatifu amechukua nafasi ya kutusaidia sisi kupata nguvu za kumshuhudia Mungu. Nafasi. Na sisi tuende kuangalia sasa jinsi ya kuishi na Roho Mtakatifu. Ili tuwe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, tunapaswa kufanya mambo kadha wa kadha. Na jambo la kwanza ni kumtii Roho Mtakatifu. Katika Waefeso 4:30 anasema kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Hapa sasa tunaenda kuangazia jinsi gani Roho Mtakatifu aliwekea sifa ambazo zinaendana na mwanadamu. Kumbe Roho Mtakatifu naye anahuzunika. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Hivyo kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuja kuweka ndani ya sehemu ya maisha ya mwanadamu ili aweze kumsaidia mwanadamu kumconnect na Mungu. Hivyo basi anakuambia kwamba msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu naye amebeba parameters kama za mwanadamu, ndio maana ana uwezo wa kuishi ndani ya mwanadamu. Jambo la pili, kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Na pia Waefeso 5:18 anatuambia kwamba tena msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Kumbe kujazwa na Roho ni jambo ambalo ni la kipekee sana na ni jambo ambalo ni la maana sana kwako wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha bila kujawa na Roho Mtakatifu. Pamoja na hayo, kusoma na kutenda kulingana na neno la Mungu. Roho Mtakatifu hutumia neno la Mungu kutuongoza katika kweli yote. Kama ambavyo Yesu anasema kwamba huyo Roho Mtakatifu ataongoza kuhusu kweli yote. Hivyo tunapaswa kujua kuwa hatuwezi kuenenda pamoja na Roho Mtakatifu kama hatuwezi kukubali na kutii neno la Mungu. Roho Mtakatifu si kitu, bali ni Mungu pamoja nasi ndani yetu anayetuongoza katika maisha ya wokovu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa mambo ya Mungu. Pia hatuwezi kuishinda dhambi, na hakuna mtu ambaye anaweza kuishinda dhambi kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Ili tuweze kuishinda dhambi, tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtu pekee ambaye Mungu ameweka ndani yetu, ambaye anaweza kupiga kengele na kugonga kengele au alarm ndani yetu tunapokuwa tumesogea karibu na dhambi na kuweza kutuondoa mazingira hayo. Kwa hiyo hauwezi kuzishinda dhambi kwa akili zako wewe mwenyewe. Nikwambie, hata kama uwe na IQ kiasi gani, hauwezi kushinda dhambi, bali ukiwa na Roho moja kwa moja ni vyepesi sana kushinda dhambi. Pia bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya huduma kwa nguvu za Mungu. Na unapokuwa huna Roho Mtakatifu unaweza kufanya huduma lakini isiwe na nguvu za Mungu. Lakini mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anapofanya huduma moja kwa moja ile huduma huambatana na nguvu za Mungu. Lakini tunapomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, maisha yetu hubadilika na tunakuwa mashahidi wa Yesu Kristo hapa duniani. Hivyo nikwambie sasa, tafuta kujawa na Roho, na kama hujui na mambo ya kufanya ili kujawa Roho Mtakatifu, nitafundisha pia jinsi ya kujawa na Roho Mtakatifu. Hivyo utakuwa ni mtu ambaye sasa unatembea katika utauwa wa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja sasa nikwambie, kama somo hili limekubariki, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ujumbe huu kwa grupu lako moja au kwa mtu mmoja ambaye unampenda. Utakuwa umetangaza Injili pamoja nami. Tukutane tena hapa kwenye channel ya Jehova Media TV kwenye somo linalofuata. Mungu wa mbinguni akubariki na kuombea. Amen.